Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Leo naomba tuangazie dhana kuu tano potofu za hii lishe ya ketogenic ambayo ni moja ya lishe ya hizi lishe ambazo zinashauri kuepuka vyakula vya wanga. Lishe ya ketogenic ni lishe ambayo inashauri matumizi ya mayai kwa wingi. Wewe kula tani yako, zile cholesterol hazina shida, mafuta yale hayana shida, wala protini zile hazina shida. Kunywa maziwa tani yako, yale maziwa hayana shida, yale mafuta yaliyomo kwenye maziwa hayana shida, wala protini zilizomo zile hazina shida. Kula nyama za kitimoto zenye mafuta, nenda kachague nyama iliyonona yenye mafuta, weka kwenye mboga mafuta ya kutosha. Kwa hiyo ni lishe ambayo inashauri vyakula vya protini na mafuta kwa wingi sana, wakati ukiwa umeondoa vyakula vya wanga kama vile matunda matamu yote haruhusiwi kwenye ketogenic ama kwenye hizi lishe nyingi za low carbohydrate za kuepuka vyakula vya wanga, kuepuka vyakula kama jamii ya mikunde, hasa hasa maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, dengu kwa sababu ya wingi wa wanga. Na pia wanashauri kuweza kuepuka vyakula kama nafaka na jamii ya mizizi na ndizi, nafaka kama mahindi, mtama, ulezi, ngano, mchele, vitu kama viazi mviringo, viazi vitamu, mihogo, magimbi, inaweza ndizi za kupika. Vyote hivi havishauriwi kwenye lishe ya ketogenic kwani vimesheheni wanga. Hivyo wao wanakuja na nadharia zao na vitu ambavyo wao wanasema kwamba ndo ambavyo vinalinda ama ndo misingi ya hiyo lishe na ambavyo naenda kuviangalia. Vitu hivyo ni potofu, sio sahihi kwa mujibu wa sayansi halisi ya lishe. Ukiangalia tafiti nyingi zinakataa kabisa dhana hizo kwamba si sahihi, na leo tunaanza kuziangazia kwa kama ulikuwa ni mpenzi wa ketogenic, unakula lishe ya ketogenic, unajichana mayai, unajichana samaki, maziwa na vitu vingine, na wale wengine ambao wanafuata hizi lishe za plant based, kwa ajili ya ufahamu wa kina, karibu twende sambamba hii video isikize mwanzo mpaka mwisho, itakushangaza ambayo inaenda kuyasema, na pointi ya mwisho jinsi naenda kuielezea itakushangaza zaidi. Twende sambamba, chukua kiti, kaa vizuri. Kwanza tuanze kuangazia neno ketogenic. Hii lishe ya ketogenic ni kwa nini iko ketogenic? Nichukue dakika chache. Tunapozungumza habari za ketogenic diet, fahamu kwamba unapokula mafuta haya huwa yanavunja vunjwa, tunapata vitu kama fatty acid ambazo hizo fatty acid baadaye tunataka kutumia mwilini, baadaye huwa zinakuja kuvunja vunjwa, zinatuletea vitu ketones. Ketones ni zao la mafuta baadaye mafuta baadaye kwa yamevunjwa vunjwa, ambazo zile ketone zinaanza kuwa kama chanzo cha nishati, kama ilivyokuwa wanga kama starch inavunja vunjwa mwilini, inatuletea vitu kama glucose. Glucose inakuwa ni chanzo cha nishati ndani ya mwili wako. Kuona mafuta hii kusudi atumie kama chanzo cha nishati huwa inavunja vunjwa na kutuletea vitu kama ketones. Na ndio maana sasa lishe hiyo ikaitwa ketogenic diet. Kwa hiyo kiufupi ni lishe ambayo inashauri matumizi ya mafuta kwa wingi sana na masuala ya protein, lakini mafuta yanakuwa ni mengi sana. Kuna vitu kadhaa ambavyo wao wanasema kwamba wanavitetea, wanavitumia kutetea hii lishe ya ketogenic, ambayo ndo dhana zenyewe ambazo naenda kuziangazia. Kuna dhana kuu tano. Moja ambayo ni uongo kabisa. Hawa watu wa ketogenic, hawa wataalamu wanasema kwamba wanga ni adui namba moja wa afya zetu. Hivyo katika sera zao wanahubiri kila mmoja kadiri anavyoweza aweze kuepuka wanga katika namna yote wewe unayoiweza. Sasa huu ni uongo kabisa. Hakuna sayansi ambayo inasema kwamba wanga ni adui namba moja. Kwa nini ni uongo? Kwanza, wanashindwa kutofautisha aina za wanga, wanga asilia na wanga ambazo sio asilia, kwa maana ya kwamba aliyekunywa soda kule kuna sukari, lakini ni tofauti na aliyekula mchicha. Mchicha una wanga. Mtu anaweza kashangaa, mchicha tena una wanga? Nikufahamishe kidogo tu kwamba juu ya masuala ya wanga. Wanga ni nishati jua, ndio jina lingine, kwa maana ya kwamba mmea huwa unavuna nishati ya jua hii kupitia mchakato wa photosynthesis. Ile jua inachakatwa inatuletea compound ambayo kwamba ni wanga. Wanga inahifadhiwa sehemu mbalimbali, ikiwa kwenye majani, kwenye magome, kwenye mbegu, kwenye mizizi. Kote huku utakutana na wanga na kwenye masuala ya matunda. Kwa hiyo ukigusa kote huko utakutana na wanga, kwa sababu kwani ndio huko ambapo inafanyaje, Sasa hawa watu wanasema tu kwamba glucose ni glucose iliyo kwenye soda na iliyo kwenye mchicha ama iliyopo kwenye tunda ama iliyopo kwenye swala la maharage kwamba vinafanana, kitu ambacho sio kweli, kwa maana ya kwamba aliyekula maharage na aliyekula maandazi ambayo ngano imeshakobolewa ni watu wawili tofauti. Aliyeweza kula hizi sukari za madukani na aliyekula kiazi mviringo ambacho kimechemshwa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo wanashindwa kutofautisha wanga. Katika sayansi halisi inatuambia kwamba vyakula vya wanga asilia ni havisababishi magonjwa bali vinakinga na kutibu magonjwa, ambao vyakula hivi ambavyo ni asilia ni pamoja na mboga mboga, matunda yote, ukija habari za jamii ya mikunde na mbegu, nafaka zote, aina zote nafaka ambazo hazijakobolewa, mizizi zote, hivi vyakula asili ya mizizi, nikiwa ni sambamba na habari za ndizi za kupika. Vile vyote ni vyakula ambavyo ni vya wanga asilia, vile havihusiki na magonjwa ya aina yoyote. Na hiyo inakuja kutuelezea kwa nini watu wa vijijini ambao wanakula vyakula hivyo ni wana kiwango kidogo sana cha magonjwa ukilinganisha na watu wa mjini. Mjini wanakula wanga, lakini wanga wanazokula ni wanga mbovu ambazo sio asilia. Wanakula vitu kama vitumbua, wanakula vitu kama chapati, wanakula vitu kama maandazi, wanakula mikate meupe ambayo ngano zote zimeshakobolewa. Watu wanajichana masuala ya soda, wanakula hivi crisps hizi ambazo nakuta ni vyakula vya wanga ambavyo tayari vishaprocessiwa, vimeshachakatwa. Watu wanakula kama chips ambavyo yote hivyo tunasema kwamba si vyakula ambavyo ni asilia. Kwa mjini wanakutana na wanga ambazo sio asilia, wakati vijijini wanakula wanga ambazo ni asilia. Kule mjini, vijijini wanajikinga na magonjwa, mjini wanakumbana na changamoto ya magonjwa, wakati vijijini wanajikinga na magonjwa. Kwa hiyo huu ni upotofu namba moja ambao hawa watu wa ketogenic wanasema. Uongo namba mbili wa hii lishe ya ketogenic, wao wanasema kwamba ketosis ni hali ya kawaida na salama. Kwa wewe ambao hufahamu ketosis, huwa tunasema kwamba ketosis ni hali ambayo inajitokeza pindi ambapo mwili una switch kutoka kwenye kutumia glucose na kwenda kuvunja vunja store ya mafuta ama kwenda kutumia chanzo cha mafuta, kutumia mafuta kama chanzo cha nishati. Sasa hali hii wao wanasema kwamba ni hali ambayo ni ya kawaida na ni salama, haina shida yoyote. Nikufahamishe tu vitu vichache kwenye hii point namba 2. Hiki kitu kwa nini ni uongo? Ketosis ni hali ya dharura ambayo mwili huwa unaingia pindi ambapo hakuna chakula ambacho unakiingiza, kwamba bwana sasa hapa hakuna chakula ambacho kinaingia, sasa mwili unaingia kwenye hali ya ketosis ambapo unalazimika kwenda kutumia store ya mafuta ambayo imehifadhiwa. Lakini ketosis pia huwa inamkumba mwanadamu walio wengi kabla hawajafa. Yaani kabla hujafa wewe pale, mara nyingi huwa inatokea issue ya ketosis. Hasa hasa kwa wale wagonjwa ambao wanakuta eza wamekuwa wameshindwa kula. Kwa kama unakuwa hauli kabla hujafa, lazima uingie kwenye state ya ketosis. Mwili unaenda kuvunja store ya mafuta ikawa ni sehemu ya kupambana ili kusudi uweze kusurvive. Haya, kuna wale ambao wanakuta eza wako mazingira ambapo hakuna chakula, uhaba wa chakula, uko una starve, huna food, hujala. Kabla hujafa unaingia kwenye ketosis, unaingia kwenye hali ya ketosis. Lakini siku hizi watu wamekuja na hii data ketogenic, ambapo wewe hapo unajifanya kuwa mgonjwa, unajiingiza kwenye ketosis wewe mwenyewe wakati bado unaishi. Hiyo hali si hali ambayo ni salama sana. Sayansi, baadhi ya tafiti inaambia kwamba ketogenic ni diet ama ni lishe ya kujiuguza wewe mwenyewe wakati bado unapumua vizuri, kwani unajilazimisha kwenda kwenye kuvunjavunja store ya mafuta wakati ni hali ambayo inatokea kwenye dakika za mwisho kabla watu walio wengi wagonjwa ama wale watu ambao wana starve ambao wamekosa chakula kabla hawajafa, itatakiwa ingie huko ili mwili utumie store ya mafuta uvunjavunje ili kusudi waweze kusurvive. Kwa muda mrefu sana ketosis yamkini wanasema kwamba baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba inaweza ikaleta changamoto nyingi za kimetabolic kwenye mwili wako, na iko ni sambamba na kuweza kuleta changamoto kwenye swala la figo zako wewe. Ndio maana nasema kwamba hii hali ni hali ya dharura, si hali ambayo inataka mtu uifanye ama wewe ufanye mwili wako kukaa kwenye ketosis kwa muda mrefu sana, kwa sababu inatokea kwenye emergency state ili kuweza kufanya wewe uweze kusurvive. Ni survival mechanism. Na hasasa walio wengi kabla hawajafa, sasa wale wagonjwa ambao wako serious, ambao wamekuwa wameshindwa kula, mara nyingi wanaingia kwenye hiyo state ya ketosis. Kwa hiyo hii hali sio salama. Kwa hiyo wamekuwa wakisema ni salama, ni uongo.
Sio kitu ambacho ni salama na si kitu cha kujivunia kuingia kwenye swala la ketosis. Haya, uongo namba 3, huo ulikuwa ni uongo namba 2, kwamba kupungua uzito kuna maanisha ni afya bora. Ukiangalia wengi ambao wanaenda kufanya ketogenic, hizi lishe ya ketogenic ama lishe ya vyakula vya protein kwa imepunguza wanga, low carbohydrate, wengi wanaingia kule kwa ajili ya kupungua uzito, kwamba ukiwa umeondoa wanga wanaamini kwamba wanga inanepesha, kitu ambacho kwanza sio kweli. Lakini cha pili, wanaingia kule wakiwa na target zile protein, kwamba ukiwa unakula protein unapungua haraka. Unasahau kwamba protein kuna mafuta pale, na ketogenic wao wanaamini kwamba ukila mafuta wakati huli wanga ni unapungua. Kwa hiyo ofa imekuwa kwamba unapoingia kwenye ketogenic ni utapungua uzito, unapokuwa umepungua uzito unakuwa uko salama. Naomba nikuhakikishie kitu kimoja, kupungua uzito haimaanishi kwamba ndio kuwa na afya bora. Unaweza kupungua uzito kwa kupata saratani, unaweza kupungua uzito kwa kusumbuliwa na acid reflux, unaweza kupungua uzito kwa kuwa na H. pylori bacteria, unaweza kupungua uzito kwa kuwa na ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo kupungua haimaanishi kwamba ni una afya njema. Katika tafasiri hiyo, kwa hawa ambao wanafuata hii lishe ya ketogenic, naomba nikufahamishe, kwa wewe ambaye unapungua uzito wa kutumia ketogenic diet, fahamu kitu kimoja kwamba kupungua kwanza utapungua uzito, lakini baadaye tena utarudi ulikotoka. Hiyo ni pointi ya kwanza kuweza kufahamu. Baadaye utafikia pointi ambapo unakuwa unakula mafuta, unasaga na mengine unafanyaje? Unahifadhi. Kwani nature mwili wa binadamu uko design kwa ajili ya kustore virutubisho kwa ajili ya matumizi ya baadaye pindi unapokuwa hauko nakula. Kwa hiyo utakuwa unasaga mafuta, wakati huo pia unarudisha mafuta. Na ndio maana mtu anapungia kwenye ketogenic wakati huo kwamba hali wanga ni kwamba huwa hapukutiki kwamba na alikuwa na kilo 100 na kuja kuwa na kilo 10. Why? Kuna level ikifika mwili una stack. Baada hapo unaanza kustore kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Unaongoza mafuta, lakini wakati huo pia unaendelea kustore baadhi kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Lakini cha pili, wakati wewe unapungua uzito kwa kula vyakula vya mafuta na protini, ni kwamba bado unaongeza uhatari wa pale wa magonjwa kama saratani, magonjwa ya figo, magonjwa kama sukari na pressure, magonjwa ya moyo na magonjwa mengine, hata magonjwa ya gout yenyewe yanabakia pale pale. Haimaanishi kwamba umepungua uzito, swala umepungua uzito kwa njia gani? Kwa ketogenic risk ya magonjwa inabakia pale pale. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa ukifanyeje, ukifahamu. Tunataka njia ya kupungua uzito bila kuongeza changamoto ama uhatari wa kupata magonjwa hayo, ambayo huwa nashauri watu waweze kutumia plant based, vyakula asili ya mimea, kwani vile vinafanya detox, wakati huo haviongezi mtu uzito, na wakati huo pia vinasaidia kuweza kupungua uzito. Ndio vyakula vya wanga vyenyewe, vyakula asili ya mimea ni vyakula vya wanga, ndio vyakula ambavyo ni salama kwenye swala la kupungua uzito. Wanga haijawahi kunenepesha mtu, ndio maana vijijini hakuna vitambi vingi, tofauti na wewe ambao unakunywa supu hapo za kutosha na unajichana kweli kweli na mayai yako ya kutosha, lakini still una gain weight. Kwa hiyo huu ulikuwa ni uongo namba 3 wa hii lishe ya ketogenic. Hii ni potofu kabisa. Hii kitu ni kwamba sio kweli. Kupungua uzito haimaanishi kwamba ni kuwa na afya bora. Namba 4 ambayo nataka ukifahamu wewe ni kwamba mafuta ya wanyama na protini ni kwamba havina madhara. Huu ni uongo. Hawa watu ambao wanapromote kuepuka vyakula vya wanga, hawa watu wanatuaminisha kwamba unaweza kula mafuta ya samli, ukala si mafuta si ya nundu, si mafuta gani ambayo yanaganda huko. Wanakuambia kwamba yale ni salama kabisa, hayana madhara yoyote. Protini zile za wanyama unaweza kujichana kabisa, unakula protini za kutosha. Unakula kilo 1 ya nyama, nusu kilo, mayai 7 8 kwa siku, maziwa ya kutosha, unakula hivyo kila siku na ukawa salama. Nakuhakikishia huu ni uongo. Sayansi haiko hivyo na tukatalia. Na watu ukifuatia wengi ambao wana ulaji wa design hii, wengi wana complication. Ukijaribu kuangalia hata ndio kuna video ambayo nileta tukiwekea link kwenye kipengele cha comment ambayo inazungumzia kwa nini watu wanakula vyakula hivi wanatakiwa wafanye detox, kwani sumu zinarundikana zinakuwa nyingi ndani ya mwili wako wewe ambao unakula mafuta mengi na protini, kwani protini huwa haihifadhiwi mwilini. Protini inapokuwa iko nyingi huwa inabadilishwa kwenda zile amino acids zinaenda kwa masuala ya ammonia. Ammonia inakuzalisha masuala ya urea. Kwa hiyo kunakuwa na michakato mbalimbali. Ammonia ni sumu kali, inapunguza ukali wake kwenda kwenye mfumo wa urea. Urea bado ni taka mwili, na ndio maana wengi wanakula vyakula hivi hata jasho lao linakuwa ni kali sana watu hao, kwa maana kwamba hii ulaji huu sio salama, unahusiana na magonjwa mbalimbali ikiwa masuala ya saratani, magonjwa ya figo, sukari, pressure na magonjwa ya moyo na magonjwa mengine chungu nzima na magonjwa ya mmeng'enyo, kwani vyakula hivi vinaharibu hata ile gut microbiome, inaondoa ule uwiano wa bakteria bora kwenye Mmeng'enyo. Kwa hiyo huu ulikuwa ni uongo mwingine ambao watu hawa wa ketogenic na watu wengine wa low carbohydrate wanatuambia kwamba unaweza kula mafuta tani yako na nyama tani yako, hizo protini asili ya wanyama, kwamba bila kupata madhara. Hiki kitu sio kweli, na kuhakikishia hii sio kweli. Hii ni uongo namba 4. Mwisho ambao ni uongo namba 5 ni kwamba lishe ya ketogenic inatibu ugonjwa wa kisukari. Wengi ambao wameenda kwenda kwenye hizi lishe za kuepuka vyakula vya wanga wameenda kule pia wakiwa na dhana kwamba ukila vyakula vya wanga itapandisha sukari, itaongeza ugonjwa wa kisukari, sababisha ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo tunaenda kula mafuta na protein za kutosha huko tutibu ugonjwa wa kisukari. Hii ni upotofu. Lishe ya ketogenic haitibu ugonjwa wa kisukari. Lishe ya ketogenic inatibu dalili ya ugonjwa wa kisukari na si kutibu chanzo cha ugonjwa wa kisukari. Naomba nikufahamishe kitu kimoja. Mfano, ndoo imetoboka, inavuja. Sasa tuchukue yale maji ndo sukari. Wewe unasema kwamba ili kusudi nizuie ndoo isivuje, unaenda kufunga bomba la maji. Ndio logic ya ketogenic. Alafu unasema kwamba ndoo kwa sasa haivuji bana. Umeweka mawe, bado haipitishi wala haivuji. Hiki kitu sio kweli. Wewe unataka kujua kwamba inavuja haijivuji, wewe weka tu kwamba maji, fungulia maji kwenye ile ndoo, itakupatia majibu kwamba ndoo imetoboka ama haijatoboka. Ukifunga maji, hatuwezi kusema kwamba ndoo kwamba haivuji kwa sababu maji pale hayapo. Lakini ukiweka maji itafanyaje? Itavuja kwa sababu bado kumetoboka. Ndio ile cha ketogenic. Wao ketogenic wanachokifanya, wanaondoa wanga. Kwa sababu wanajua wanga itapandisha sukari. Sukari ya damu ikishuka, nakwambia si umeona sasa kwamba tumeshaondoa sukari imeshakaa vizuri, umeshapona sukari. Sio kweli. Jaribu kula ndizi mbivu uone. Jaribu kula ugali uone kama sukari hujaikuta mlimani. Au chanzo cha ugonjwa wa kisukari sasa na pili ni ukinzani wa insulin, ni insulin resistance. Na kinachosababisha insulin resistance ni haya mafuta haya ambayo unaingiza. Mafuta haya unayokula haya mafuta haya ndio yanakuja kupunguza utendaji bora wa insulin. Nitakuja kuleta video ambayo inachambua kwa kina zaidi juu masuala ya ugonjwa wa kisukari, lakini fahamu tu kwamba keto ni haitibu. Tena mbaya zaidi kwamba walio wengi ambao wameenda kwenye ketogenic diet kwa kiwa na ugonjwa wa kisukari, kweli sukari zao kwa muda mfupi huwa wanaona kwamba zinakaa vizuri. Wale ambao wamekaa muda mrefu sana wanaona kwamba sukari tena inaanza tena kucheza cheza, hawali wanga, lakini sukari wanaona tena inaanza kupanda. Na baadhi wale ambao sukari hazijapanda, umeingia kwenye ketogenic diet na kisukari, ukawa umeweza kuweka sukari yako ya damu vizuri, wengi wanajiita kwamba wanapata changamoto nyingine za kiafya. Na changamoto ilikuwa una pressure, pressure imeibuka. Ukiwa una changamoto ya figo, figo zimeibuka. Ulikuwa una changamoto ya moyo, moyo umeibuka. Ulikuwa una changamoto ya gout, gout inaingia. Ulikuwa una changamoto ya rheumatoid arthritis na shangazi zinaingia. Kwa hiyo kuna hii kitu nataka watu wawe makini nacho. Hii swala kusema keto na keto haiwezi kutibu ugonjwa wa kisukari. Ili tujue kwamba sukari kweli iko saba kiuhalisia, kale ugali. Na ndio maana lishe ya plant based, vyakula asili ya mmea, ndio lishe ambayo inaweza kutibu ugonjwa wa kisukari. Kwa nini? Kwa sababu ile utashangaa sukari ya damu iko 7 lakini ni umekula kiazi kitamu. Utashangaa sukari iko 6 lakini umekula ugali. Utashangaa sukari iko 5 lakini umekula maharage. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema kwamba ndoo haivuji, maji yako kwenye ndoo na ndoo bado haivuji. Kwa hiyo ukisema ndoo ni haivuji na iko salama, unakuwa uko sahihi. Lakini kwa ketogenic ni sawa sana na mtu tuambie kwamba ndoo haivuji alafu umefunga bomba la maji. Yaani hakuna kwenye ndoo hakuna maji na tuambia ndoo haivuji. Huu ni uongo, huu ni utapeli mwingine. This is a scam. Hii sio kweli. Kwa hiyo wewe ambao unaenda kwenye ketogenic kwa sababu ya kisukari, sio kweli. Nenda kwenye plant based, fuata lishe ya kula vyakula vya mmea. Go become vegetarian ama kuwa vegan. Vyakula vya mmea vile vitaweza kutibu. Lakini ketogenic hapa, wewe amua kula vyakula tu kwa sababu vina ladha kwenye ulimi. Wewe enjoy tu kula bata, kula mayai kwa sababu ni vitamu kwenye ulimi. Lakini kama unajitibia hapa ni uongo hapa. Matokeo utayapata ya muda mfupi, lakini kwa muda mrefu sana, subiria yajayo yatakusikitisha kwa muda mrefu ambao unaenda. Wewe hiyo miezi mingapi ambayo imekaa, si mwaka mmoja, si miezi 12 hiyo, bado hujaona changamoto. Lakini baadhi unakuta ndani ya miezi 12 wameshapata changamoto. Wa miaka miwili wengine wameshapata changamoto. Kwa hiyo kadri unazidi kwenda kwa muda mrefu sana keto, hii lishe hii ni lishe ambayo ni too dangerous kwenye afya ya mwanadamu. Kula mmea, linda afya yako. Kula nyama, bomoa afya yako. Kula mayai, bomoa afya yako. Kwa hiyo fahamu vitu hivyo. Kwa hiyo nitaka kuzungumzia tu dhana kuu tano potofu za lishe ya ketogenic. Hizi huwezi kuambiwa mahali popote. So far utakuwa umejifunza jambo hapa, Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, nutrition specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.